Wako wanakuja kushambulia wako watatu, sisi tunazuia tuko wanne. Lakini ukiangalia hii shape ambayo tunaitumia hapa ya kuzuia, tunazuiaje hivi? Hii ni shape gani ya ulinzi? Tunajaribu kuzuiaje hivi? Tunajaribu kuzuiaje? Hapa hapajakaa vizuri kiulinzi, hapa kuna matatizo hapa. Hatuwezi kuzuia tukiwa hivi. Tumepigwa shambulizi la kushtukiza sawa, lakini hatuna utaratibu mzuri wa kuanza kuzuia shambulizi la kushtukiza. Ndio maana unaona kama kwenye issue kama hii Karaboue aliishia kucheza foul kwenye hii move kwa sababu ilikuwa tayari ni move ambayo tumechelewa kuzuia, tumechelewa kureact na tatizo limetokea. Karaboue anafanya foul karibu kabisa na mstari wa boksi ambalo Yanga wangeweza kupata penalty. Kwa hiyo kwenye kuzuia hapa ilikuwa ni utaratibu mbaya wa kuzuia. Una viungo wako wote wazuiaji chini wapo na mabeki wote wapo, lakini utaratibu wa nani anakuwa wa kwanza kwenye tukio, nani anastiki kwenye eneo, nani anabaki kwenye eneo haendi juu kwenye kushambulia, nani anahakikisha kwamba eneo letu la ulinzi linakuwa salama timu ikiwa imeenda kushambulia, ndio tatizo ambalo halijawa solved hapa. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tuviaddress, kimoja hapo ni hiki.